Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Bwana, siku mbili mara baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli kuagiza halmashauri ya Lindi Vijijini ibadilishwe jina na kuitwa halmashauri ya Mtama, kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Zuberi Kabwe pamoja na mbunge wa jimbo la Mtama Nape Moses Nnauye wa CCM wameonekana kutofautiana katika mitandao ya kijamii, hasa pale Twitter. Katika Twitter ambayo Zitto Zuberi Kabwe ambaye pia ni mbunge wa Kigoma mjini pale wa ACT Wazalendo ameitweet kwenye mtandao wake huo wa kijamii, inasomeka kwamba halmashauri ya wilaya Lindi ni mamlaka imezunguka mji wa Lindi, haiwezi kuwa na makao makuu Mtama. Watu wa Mchinga watapata shida kufika Mtama. Rais Nape mwambie rais aunde mamlaka mbili, halmashauri ya Mchinga na halmashauri ya Mtama, vinginevyo ametengeneza mgogoro mkubwa. Halmashauri ya wilaya Lindi ni mamlaka imezunguka mji wa Lindi, haiwezi kuwa na makao makuu Mtama. Watu wa Mchinga watapata shida kufika Mtama. Nape mwambie rais aunde halmashauri mbili, halmashauri ya Mchinga na halmashauri ya Mtama, vinginevyo ametengeneza mgogoro mkubwa. Sasa chini ya hiyo Twitter, Nape Moses Nnauye akamjibu. Kimsingi yeye ndo mbunge wa pale Mtama na alikuwepo wakati Rais Magufuli anazungumzia swala hilo. Nitakuonyesha baadaye kilichotokea. Lakini Nape akamjibu Zitto, anamwambia kaka, hapa umepewa taarifa isiyo sahihi. Kimsingi jimbo zima la Mchinga limehamishiwa Lindi manispaa na Mtama kama jimbo imekuwa halmashauri inayojitegemea. Nape Moses Nnauye anamwambia Zitto kwamba, anamjibu, kaka, hapa umepata taarifa isiyo sahihi. Kimsingi jimbo zima la Mchinga limehamishiwa Lindi manispaa na Mtama kama jimbo imekuwa halmashauri inayojitegemea. Sasa Zitto akaona hiyo haitoshi na akaendelea na tweet nyingine ambayo anasema, kaka, jimbo la Mchinga limehamishiwa manispaa ya Lindi kwa GN namba ngapi au nimehamishiwa leo? Limehamishiwa leo. Mpaka sasa kisheria mamlaka ya halmashauri ya wilaya ya Lindi ni majimbo ya Mchinga na Mtama. Naomba unisaidie JN inayopanua eneo la mamlaka ya halmashauri ya manispaa ya Lindi. Kaka, jimbo la Mchinga limehamishiwa manispaa ya Lindi kwa GN namba ngapi au limehamishiwa leo? Mpaka sasa kisheria mamlaka ya halmashauri ya wilaya ya Lindi ni majimbo ya Mchinga na Mtama. Naomba unisaidie GN inayopanua eneo la mamlaka ya halmashauri ya manispaa ya Lindi. Sasa huyo ni Zitto akiwa anaendelea bado kujibizana na Nape Nnauye. Nape akamjibu tena akamwambia kwamba ukimsikiliza vizuri utaelewa maelezo ya rais. Jimbo zima la Mchinga linahamia manispaa ya Lindi na Mtama inakuwa halmashauri inayojitegemea. Ukimsikiliza vizuri utaelewa maelezo ya rais. Jimbo zima la Mchinga linahamia manispaa ya Lindi na Mtama inakuwa halmashauri inayojitegemea. Tweet nyingine ya Zitto Kabwe ni hii inayosomeka kwamba rais ameagiza kuwa halmashauri ya wilaya ya Lindi sasa itaitwa Mtama na makao makuu yatakuwa Mtama. Sina shida na hilo kabisa. Rais hakutamka kuwa anaigawa halmashauri hiyo na hivyo Mchinga kuhamishiwa manispaa ya Lindi. Natarajia kuwa sasa watafafanua hilo. Rais ameagiza kuwa halmashauri ya wilaya Lindi sasa itaitwa Mtama na makao makuu yatakuwa Mtama. Sina shaka na hilo kabisa. Rais hakutamka kuwa anaigawa halmashauri hiyo na hivyo Mchinga kuhamishiwa manispaa ya Lindi. Natarajia kuwa sasa watafafanua hilo. Alafu Nape katika majibu yake akaendelea kumuelewesha Zitto Kabwe kwamba swali zuri sana. Rais alisema hivi na nukuu, baada ya uamuzi huu wangu kama rais na waziri wa TAMISEMI, nitamwambia Waziri Jafo afuate taratibu za kisheria kutekeleza haya maelekezo yangu. Mwisho wa kunukuu. Bila shaka kaka Zitto wajua kuwa kwa tamko hilo imeshakuwa. Swali zuri sana. Rais alisema hivi na nukuu, baada ya uamuzi huu wangu kama rais na waziri wa TAMISEMI, nitamwambia Waziri Jafo afuate taratibu za kisheria kutekeleza haya maelekezo yangu. Mwisho wa kunukuu. Bila shaka kaka Zitto wajua kuwa kwa tamko hili imeshakuwa. Kwa hivyo Nape Nnauye amejibu swali hilo. Kwa hivyo hizo ni tweet mbili za viongozi hao wa kisiasa kutoka kwa Zitto Zuberi Kabwe, kadhalika Nape Moses Nnauye, wakikinzana hapo katika hoja. Mwisho utanipa maoni yako, lakini sasa ngoja nikuletee kile ambacho kilitokea pale katika jimbo la Mtama wakati ambapo Rais Magufuli anatoa maagizo kwamba halmashauri ile, kwamba jimbo lile la Mtama ndiko ambako inatakiwa ipatikane halmashauri, kwamba eneo lile la Mtama ndiko ambako natakiwa iwepo halmashauri, na ndicho ambacho kimemibua Zitto Zuberi Kabwe pamoja na Nape Moses Nnauye ambaye kimsingi ni mbunge wa pale na alikuwepo wakati rais anatoa maagizo. Mwisho usisahau kunipa maoni yako, kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha comment na kudownload application ya Gilly Bonny Online TV kwenye Play Store.
Ambayo inawezekana mbunge hajaizungumza lakini ninaijua. Kwa Rukwa nilitoa maagizo kwamba halmashauri za wilaya ambazo ziliundwa na bado zinakaa mjini zihame ndani ya mwezi mmoja. Leo ni tarehe 10 na ngapi? 15, zimebaki siku 15. 15 ili halmashauri hizo ziwe zimehama kutoka mjini. Sasa kwenye halmashauri ya Lindi vijijini inakaa mjini, ina huo ugonjwa wa kukaa mjini. Tulipokuwa tukianzisha halmashauri hizi, lengo lake lilikuwa ni kupeleka huduma kwa wananchi, na ndiyo maana inaitwa halmashauri ya Lindi vijijini. Huwezi ukaiita halmashauri ya Lindi vijijini halafu watendaji wake wanakaa mjini. Hii ni dhambi kubwa, ni kosa kubwa. Kwa hiyo ninarudia, mkurugenzi yuko hapa, anza kujiandaa kabla ya tarehe 30. Kabla ya tarehe 30 wewe na watendaji hama mjini. Na ninafahamu kwenye jiografia ya Lindi vijijini inaanzia Mchinga, inakuja Rondo, inakuja Mtama, inakwenda mpaka Sudi. Nasema uongo? Kwa hiyo imeuzunguka mji wa Lindi. Na ninafahamu ilipoanzishwa hii, inawezekana palikuwa na mbinu zingine za kisiasa, na hasa upande huu ulisahaulika sahaulika sana. Nasema uongo ndugu zangu? Lakini ukweli bado unabaki pale pale. Ukitoka hapa Lindi mjini kuja Mingoyo ni kilomita 25, si ndio? Mingoyo yuko kwenye manispaa, uongo? Ukitoka Lindi kwenda Mchinga ni kati ya kilomita 20 25, si ndio? Iko vijijini, si ndio? Lakini kutoka kule mpaka hapa mpaka Mtama ni kilomita karibu 50 na kitu, mpaka ukafika kule mpakani zinafika karibu kilomita 1, si ndio? Ukitoka hapa kwenda Sundi nako ni mbali zaidi, na mkurugenzi unalaumiwa kwamba wamejitolea kujenga hospitali, kupelekaji wataalamu wa kwenda kushiriki kule, umewasahau watu wa Sundi. Sasa mimi ndio rais na mimi ndio waziri wa TAMISEMI pamoja na Jafo, ninatoa maagizo na nataka mkuu wa mkoa na viongozi wa hapa myasikie. Makao makuu ya halmashauri ya wilaya ya Lindi vijijini yatakuwa Mtama. Ni Mtama au hapa? Hapa ndio kuna majengo ya tarafa. Majengo ya tarafa yako wapi? Ninyi mnaanza tena kugombana wakati ni tarafa moja. Tuifute hii halmashauri. Majengo ya tarafa yako wapi? Yako wapi? Kwa nini mliyajenga huko kama mlijua hapa ndio pakubwa? Ngoja niwaambie, tukikaa tunabishana hivi, hii halmashauri ninaifuta ikifika tarehe 30. Nataka ninyi mkae, uongozi wa hapa muamue, kwa Kwa sababu hatuwezi tukakaa tunabishana na wote, tuko Tanzania. Mabishano yenu huku yatusumbue sisi kuendesha nchi. Nimeshaamua ile ya Mchinga ihamie kwenye manispaa ya mjini Iringa, ya mjini Lindi, kwa sababu kutoka Lindi kwenda Mchinga ni kilomita 25, ni zile zile kama kutoka Lindi kuja Mingoyo. Kwa hiyo ikawe chini ya manispaa mpaka hapa na kuenda mpaka Sudi. Ni lazima muangalie kwenye eneo ambapo patakuwa na senta ya vitu vyote kwa watendaji hawa kufanya kazi. Kukaa pale kwenye makao makuu ya wilaya, mtakuwa mmewasaidia hata wale wengine mpakani mwa Masasi, mtakuwa mmewasaidia hata wale walio kwenye mpaka wa Ruangwa, mtakuwa mmewasaidia hata wale wanaokwenda Newala kwenye mpaka wa Ndanda, mtakuwa mmewasaidia mpaka wa Sudi, mtakuwa mmewasaidia mpaka wa Rondo, ili wote muwe mnakusanyikia hapa. Kutoka hapa kwenda kwenye makao makuu ya tarafa ni kilomita ngapi? Kilomita 4. Sasa mna ubaya gani? Makao makuu ya tarafa yako pale, hapa kuna hospitali ya wilaya, mmeshaanza kuyatengeneza makao makuu. Msitake kung'ang'ania kisehemu kimoja, ndipo mnapanua mji. Mkishindwa kuelewana, niambieni, ikifika tarehe 30 nafuta hii halmashauri. Siwafichi, simumunyi. Mmenielewa? Mitama oye! Kwa sababu mtaanza kugombana. Wamchinga wanataka makao makuu ya halmashauri ya wilaya, Wasudi wanataka makao makuu ya halmashauri ya wilaya, ninyi hapa mnataka makao makuu ya halmashauri ya wilaya, Mtama wanataka hivyo hivyo, na vijiji vingine. Mtaanza kugombana, mnachelewesha maendeleo. Kubishana kwa swala la msingi ambalo ni moja. Makao makuu ya halmashauri hayaji kwenye mji wako, ni mali ya serikali. Ni lazima hawa tuwarahisishie katika siku 15 wawe wameshahama, wawe wamehama mjini, wahamie huku. Kama wameamua kukaa hapa, ndio kuna makao makuu ya wilaya, makao makuu ya tarafa, mimi wala sijali. Kama wameamua Mtama, mfanye, lakini kabla ya siku 15 zijazo mwe mmeshahama. Oye Mitama oye!
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.